E bwana, sherehe zinaendelea hapa katika uwanja wa Jamhuri. Niko na dada mmoja. Dada anaitwa nani?
Mimi naitwa Jeni, almaarufu kama Jeni Kasuku. Mimi ni shabiki kindakindaki wa tawi namba 1.
Ndio.
Yaani ilipo Dodoma Jiji unitoi hata.
Na wewe ulikuwepo huko Lindi?
Nakosaje kwa mfano? Yaani mimi ilipo na mimi nipo, tumeanguka pamoja na leo tumenyanyuka pamoja.
Labda unaambiaje mashabiki wenzako?
Naambia mashabiki wenzangu kwa kweli tuendelee kuwatia moyo wachezaji wetu kwa sababu timu yetu, yani tulipotoka, kwa sababu tumetoka nayo toka daraja ya kwanza, tunaijua, tuna uchungu nayo, tunaipenda kwa sababu ni timu ya Dodoma ambayo inatupa hamasa wana Dodoma. Kwa hiyo sisi mashabiki tuipende, lakini pia na wana Dodoma pia wakumbuke burudani ya timu zote zingine kubwa zinazokuja wanazipata kulingana na timu yetu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuende nao pamoja, tutembee sambamba ili tuendelee kupata burudani hii na kila siku tuendelee tukienjoy. Dodoma Jiji ndio mpango, timu yetu, jiji letu.
Hiyo ndo kauli mbiu hiyo.
Ya kila mechi kwetu fainali. Tunaiheshimu kila timu inayokuja kwetu kwa sababu tumejipanga, tunajua. Kwa hiyo tunajua uzuri wa timu, tunajua timu nyingi kwa sababu ni kongwe zimeshaingia na sisi tulishakuwa wakongwe, lakini lengo na madhumuni ni kufika mbali kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo hatukati tamaa, tunapambana nayo kwa sababu tumetoka nayo mbali sana yani.
Hii furaha ya leo, umesema unaitwa Dada Jeni. Dada Jeni, hii furaha leo inaenda kumalizikia wapi?
Hii furaha ya leo bwana, sisi tawi letu lipo pale Bailodi kwa katibu wa timu. Yaani sisi tawi namba 1 maskani yetu ni pale Florida. Kwa hiyo furaha hii, shangwe hii na kunyanyuka huku pamoja na timu leo tulikonyanyuka.
Na mmejifuta vumbi leo.
Kwa kweli tumejifuta vumbi, mapambano yanaendelea. Tunawaambia kila anayekuja hapa ni machinjioni, hatoki mtu mpaka kieleweke. Yaani haijaisha mpaka iishe.
Kwa hiyo tukutane Florida.
Ya, tukutane Florida ile mida yetu ya kujidai, mambo ni.
Aje.
Bwana, mimi kama mshabiki, kama kiongozi, katibu wa michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, bwana, tumekuja kuiwakilisha vyema timu yetu ya Dodoma Jiji. Bwana, tumejitokeza wengi, tumekuja gari takribani 3 kuisaidia kuipa hamasa timu yetu ya Dodoma Jiji. Bwana, sasa nasema hivi, Fountain Gate tarehe 22 wajipange. Fountain Gate tarehe 22 wajipange. Tuna hamasa ya kutosha timu yetu ya Dodoma Jiji. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM hatutokuja tena gari 3, tutakuja gari takriban 7 hapa hapa.
Sio saba kaka, Mpunga.
Na jina lako unaitwa nani?
Salumu Omari Salumu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mpunga. Gari
Yudomu.
Ndio.
ni gari 10 kaka.
Ina maana Moses alifanya kazi kubwa mpaka
Kabisa kabisa kabisa. Yeye ndio semaji la timu.
yeye ndio semaji la timu.
Yeye huyo.
Jana
Basi tukutane hapa tena Jumapili dhidi ya Fountain Gate tarehe 22.
Baba hawatoboi, sijui nisemaje, hawatoboi. Nenda kwa wape salamu, waambie kwamba Fountain Gate wajipange.
ila Mkeyenge mwenyewe ni shuhuda. Zile tarumbeta za Tanzania Prison zimezimwa.
Zimezima, zimezima. Tulivyokuja vijana wa UDOM.
Unafikiri kwa nini zimezimwa?
Hawana hamasa, hawana hamasa, hawana hamasa.
Hawana hamasa eh. Unajua Dodoma Jiji kulikuwa na hamasa, lakini hamasa ilikuwa ya chini sana.
Ndogo, chini sana.
Kwa hiyo Moses Mpunga jana alivyofika UDOM, akafika kuongea na sisi vijana na shughuli hii na hii, tukamwambia bro, hatutakuangusha. Wewe andaa usafiri.
Tupo pamoja na yeye.
Sasa na maana Salumu nyinyi mpaka mfuate UDOM?
Sijui nisemaje, lakini wape salamu Fountain Gate.
Kaja kutuamsha. Unajua hii timu ya Dodoma Jiji ni timu ya Watanzania wote.
Hii timu ya kwenu, kwa nini muamshwe?
Mkeyenge sikia. Mkeyenge, hii Dodoma Jiji na wewe ni ya kwako. Hii ni timu inapatikanika makao makuu ya nchi. Hapa Dodoma kila Mtanzania ni sehemu yake hii.
Kabisa kabisa.
Hii hapa ni makao makuu ya nchi.
Makao makuu ya nchi.
Kwa hii ni timu ukiachana Simba, Yanga, Azam, Biashara, Stendi, sijui nani huko. Hii timu ya kila Mtanzania.
Kwa hiyo hadi mimi pia timu yangu Dodoma Jiji.
Kabisa, sisi vijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma tunasimama na Dodoma Jiji.
Leo mtu hata ukiwa huko India unaitafuta Dodoma, utaanza kuangalia Dodoma kuna
Ndio.
Sisi
Na
vitu gani.
vijana
hii mpaka lini? Au ndio imeanza?
mpaka lini? Si, yani hapa ni huu ndio mwanzo. Huu ndio tumeanza. Sasa basi vijana wa UDOM utatuona mechi zote, sio hapa tu, mpaka viwanja vingine tofauti tofauti, sisi tutafika.
Tunatamani tuendelee kuwaona hivi. Ikiwa tofauti sio tena mnakimbiana hapa.
Haiwezi katokea tofauti yoyote.
Hatuwezi kukimbiana.
Sisi tumeanza na tutamaliza. Tupo na Dodoma Jiji.
Tungekimbia tungefunga goli la kwanza tungekimbia.
Sisi tungefungwa goli la ile goli la kwanza tulilofungwa, tusinge yani sijui nikwambiaje.
Ndio.
Yani tusingeonyesha hamasa, lakini tuna hamasa ya kutosha mno, vibaya mno.
Bwana, nikushukuru ndugu yangu Salumu na rafiki yako Given.
Me given hapa, yeah, yes.
Bwana, hao ni mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji ambao ni wanafunzi.
Wana hamasa.
Moses Mpunga, msemaji wa Dodoma Jiji, jana aliwafuata kule UDOM kwenda kuibua na kuwaleta, lakini nimeambia kitu kimoja. Leo amekuja hapa, timu imeshinda na waendelee kuungana na timu. Mama kitokea tofauti, wasimwachie Moses Mpunga timu, wawe naye mpaka siku ya mwisho. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, mimi ni Abduli Mkeyenge ama Mkunga, nyuma kamera Amani Jovin Ndimbo.